Taarifa kutoka shirikisho la mpira barani Afrika CAF zinaeleza kuteuliwa kwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuwa katika miongoni mwa makamu wa rais katika kamati ya mashindano katika interclub competition, yale mashindano ya club katika bara la Afrika. Katika uteuzi huo, Barbara Gonzalez ameteuliwa kwa kipindi cha miaka miwili na ataserve kama makamu wa rais katika kamati hiyo kwa miaka miwili. Sasa orodha nzima ya ambao wameteuliwa katika kamati hiyo inaundwa na rais wa kamati hiyo ambaye anajulikana kwa jina la Ahmed Yahya, lakini katika orodha ya makamu wa rais kunaye Barbara Gonzalez kutoka Tanzania, alafu kuna McLaren Cortez, kuna Jibrilia Hamidu, kuna El Hajru Hamza, kuna Sekou Silia, kuna Shehu Diko, kuna Rashford Abey, kuna Ali Mkonate, Mohamed Yunus, kuna Muwanda Haruna pamoja na Mokosi Mohapi. Katika orodha nyingine pia mshauri wa kamati hiyo ametajwa kama Desmond Maringwa. Hii ndiyo orodha kamili ya kamati hiyo ya mashindano ambayo itahudumu katika shirikisho la mpira barani Afrika katika miaka miwili kuanzia hivi sasa ambapo tunazungumza. Ni uteuzi ambao bado umeacha maswali kwa wanasimba kama endapo Barbara Gonzalez ataendelea kuhudumu kama CEO wa Simba wakati pia akiitumikia kamati hiyo, au ata step down kama CEO wa Simba na kwenda kuitumikia kamati hiyo ya mashindano katika ngazi ya club barani Afrika. Lakini pia kuna uwezekano aka step down kwa sababu hawezi kuwa kwenye kamati ya mashindano alafu ana represent club moja ambayo inashiriki hayo mashindano ambayo anaihudumia kama CEO. Kwa hiyo inawezekana aka step down, japo hatujapata undani wa taarifa hizi ambazo zimetoka mapema asubuhi ya leo kwamba endapo Barbara ata step down au ataendelea kuwepo. Taarifa hizo zikitoka basi tutakuwa hapa hapa kujuzana. Lakini kitu ambacho kinaelezwa kwa mashabiki wa Simba baada ya taarifa hizi kutoka, wengine kwenye social media wameanza ku complain, oh, bado still we need Barbara, tunahitaji Barbara awepo katika club aweze kuendesha mambo ya club, bado tunamhitaji na vitu vingine kama hivyo. Lakini wiki kadhaa zilizopita baada ya Zoran Maki kuondoka na draw ile baina ya Simba na KMC, kuna baadhi ya mashabiki walisikika wakisema kwamba Barbara ni kirusi ndani ya Simba, ameruhusu Morrison aondoke, amemkataa Bernard Morrison, I mean, amefanya maamuzi mengi ambayo sio mazuri na imekuwa ni changamoto kwa Simba msimu uliopita kutokana na uongozi wa Barbara Gonzalez. Sasa yawezekana sasa hii ikawa ni njia ya Barbara Gonzalez kuondoka in peace katika klabu ya soka ya Simba, na wengi wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na Barbara Gonzalez hasa katika miaka hii miwili ambayo amekuwa akihudumu kama CEO wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa nakuomba uniachie wewe comment yako, unazungumziaje uteuzi huu wa Barbara Gonzalez? Hiyo ni namba moja. Lakini pili, katika safu ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba baada ya uteuzi huu wa Barbara Gonzalez, kama ataondoka, je, unahisi ni kitu gani kifuate katika uteuzi wa nafasi ya CEO kunako klabu ya soka ya Simba?
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.